إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ni katika ucha Mungu na ni katika kumwogopa Allah kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa ni rahma ya ulimwengu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma ya Rasulullah isipokuwa uwe rahma kwa walimwengu. Neno walimwengu, ndugu zangu, limekusanya binadamu kwa ujumla wao na viumbe vyengine visivyokuwa wanadamu. Rahma, kheri, manufaa kwa ulimwengu. Na pia akamsifu tena akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe ya Rasulullah uko juu ya tabia njema. Ni katika tabia zake alayhi salatu wassalam kuleta amani na furaha na kusababisha kwamba wanadamu wafanikiwe duniani na wafanikiwe katika maisha yao ya akhira. Na ndio maana alayhi salatu wassalam alionyesha mwenendo mzuri na tabia njema hata kwa wasiokuwa Waislamu. Aliuziana nao, akanunua kutoka kwao, akaishi nao vizuri, kwa sababu alitaka neema ya iman na amani iwaendee walimwengu wote. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam tuwfi wadi'uhu rahina inda alyahudi, alikufa alayhi salatu wassalam hali ya kuwa nguo yake imewekwa rehani kwa Myahudi, kwa maana ya kwamba anadaiwa. Kwa hiyo akiamiliana nao, na mara moja alimtembelea mtoto wa Kiyahudi ambaye alikuwa anaumwa. Alipomtembelea alayhi salatu wassalam, akamlingania kwamba aingie katika Uislamu kwa upole, kwa kumhurumia mtoto yule ambaye alikuwa yuko katika hali sio nzuri ya uhai, kwa maana ya kwamba roho inatoka. Akamwangalia baba yake kama kwamba anamtaka ushauri na ruhusa. Baba yake akamwambia, ati Abul Qasim, mtii baba yake Qasim. Akasilimu kijana yule, na hilo likasababisha furaha kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaondoka pale huku anasema, alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar, sifa zote na shukrani zimwendee yule ambaye kamuokoa huyu kwa sababu yangu mimi kutokana na moto wa Jahannam. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, hofu ya Allah ikiwa haipo na ilmu ikawa duni au imekosekanwa, basi watu wanaweza wakafahamu kwamba Uislamu labda ni ukatili, au wakaifahamu jihad kinyume na inavyotakiwa. Kumbe sio aljihadu sahih, wala hawakupatia katika hilo. Kwa sababu kwanza, hukumu ya jihad ni nini katika Uislamu? Ni fardun ala alkifaya. Ulama wanasema asl ya jambo hili ni kwamba fardhi si kwa kila mtu, bali ni ya kutosheleza, kwa maana ya kwamba kama kutakuwa na wale ambao watatosheleza kulifanya hilo na ikawa tayari watu wanaishi katika hali ya kawaida na amani yao, basi hao wataangusha uwajibu huo kwa wengine. Na ndio maana Allah alipotaja makundi mawili, kundi lililopambana na lisilopambana kupambania Uislamu, akasema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na makundi yote mawili Allah ameahidi mafanikio na pepo. Ulama wakasema lau ingekuwa ni faradhi kwa kila mtu, asingeliahidi kundi ambalo halijashiriki katika jihad kwamba nalo litaingia peponi. Hii inaonyesha kwamba sio fardun ala al-ain bali fardun ala al-kifaya. Na ndio maana akasema wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, Na haiwi kwa waumini watoke wote wende katika jambo hilo. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kwa hiyo unakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kalifanya hili jambo ni kwa baadhi tu, ufaradhi wake ni fardun ala alkifaya. Kwa hiyo ile itikadi ya kusema kwamba watu waingie tu katika hili jambo na kila mmoja ashiriki na kwamba asipoingia ataikosa pepo, badala yake ataenda motoni, hayo sio mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza, aljihadu sahih ni ile ambayo imetimiza masharti yake mbalimbali ambayo yamo katika vitabu vya fiqhi, yamefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana unakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye hakupigana ila katika hali ya kwamba ilimlazimisha ile hali, katika namna ya kujitetea, katika namna ya kwamba hakuwa na la kulifanya jengine ila hilo. Lakini Allah azza wa jal anamuonyesha Mtume neema yake aliyomneemesha, neema ya amani. Katika hadithi ya Imam Ahmad inayosimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, anaeleza Anas kwamba palikuwa na watu 80. Watu hawa katika watu wa Makka walitaka mshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba wake, wamuue Mtume na wawapige sahaba. Watu hawa 80 walitokea katika Jabal Tan'im. Walipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile ni mtume wa Allah, Allah akamhifadhi na badala yake hawa watu wakatiwa mikononi. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwasamehe na Allah akamwonyesha kwamba hii ni neema, kule kutotokea mapambano, kule kutokea amani. Ndo akasema wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum, na yeye Allah ndiye ambaye amekuneemesheni kwa kuizuia mikono yao isikudhuruni nyinyi, wa aidiyakum anhum, na akaizuia mikono yenu isiwadhuri wao, bibatni Makka, katika bonde la Makka, min ba'di an adhfarakum alaihim, kazuia mikono ya pande mbili baada ya nyinyi Waislamu kupewa ushindi juu yao, kwa maana kwamba mmeweza kuwatia mikononi lakini hamjafanya baya, bali Mtume aliwasamehe. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na Allah ni daima sifa yake kwamba ni mwenye kuona yote mnayoyatenda. Ukiangalia ayat kama hizi unakuta al-asl, asili hasa katika Uislamu ni amani na kueneza amani. Kwa hiyo inashangaza sana kuonekana wa Muislamu anashawishiwa katika kuiharibu amani, au vijana wanatiwa ushawishi wa aina moja au nyingine, wakachukuliwa wakashirikishwa katika matukio ya uvunjaji wa amani au kushiriki katika mambo ambayo hata hawajajua hao waliowashawishi wana malengo gani. Kwa ajili hii, ndugu zangu wa Kiislamu, unakuta kwamba ulama wameeleza katika vitabu kwamba hata hiyo jihadi yenyewe ina masharti kadha wa kadha. Ukiangalia unagundua kwamba kumbe asili ya Uislamu ni amani. Miongoni mwa masharti hayo ni lile ambalo kalieleza Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Sharh al-Mumti', anasema la yajuzu ghazwu al-jaysh illa biidhni al-imam mahma kana al-amr, haijuzu mapambano ya jeshi, kupigana na jeshi fulani au jeshi hili kupigana na jengine, haijuzu ila kwa idhini ya kiongozi, mahma kana al-amr, namna mambo yatakavyokuwa. Lianna al-mukhataba bilghazwi waljihad hum wulatu al-umur, kwa sababu waliozungumzishwa jambo la jihad na mapambano ni viongozi, kwa maana ya kwamba wao ndio walioelekezewa habari hii na wao ndio wasimamizi wa hilo jambo. Inapohitajika basi wao ndio waliopewa hayo maelekezo. Walaisa afradu nnas, na si jambo la kufanywa na mmoja mmoja katika watu ndani ya jamii. Fa afradu nnasi tabaun li ahli alhalli wal aqd, kisha akasema watu kiujumla, hawa walio mmoja mmoja katika jamii hawa ni taba, watafuata ule mwongozo wa ahlul halli wal aqd, wale watu ambao wanakufunga fundo na kufungua, ikikusudiwa kwamba ndio wanaosimamia mambo, ni viongozi ambao wanaendesha mambo na kujua kwamba katika muda huu maslahi yako wapi na kwamba je lifanyike lipi. Kwa hiyo wao ndio ambao watakuwa wanaongoza mambo kama hayo. Fala yajuzu li ahadin an yaghzuwa duna idhni al-imam, kwa haijuzu kwa yoyote kupambana pasi na idhni ya kiongozi. Kwa hiyo ujumla wa maneno yake unaonyesha kwamba ni mambo yanasimamiwa na uongozi, kama ni kuleta amani, kama ni kujilinda na madhara mbalimbali, na sio mambo ambayo yatafanywa bila ruhusa ya uongozi.
Haya ndiyo maelekezo ya ulama katika vitabu vyao. Bali ukiangalia miongoni mwa masharti hayo mengi, sharti mojawapo ni kwamba ruhusa ya wazee, kwa maana ya kwamba ruhusa ya wazee ni fardhu ain, lakini jihad ni fardhun ala alkifaya, au inaweza ikawa tatawu katika hali nyingine. Katika Sahihain imekuja hadithi ya Amr radhiyallahu anhu, anasema jaa rajul, hadithi ya Abdullah ibn Amr radhi za Allah zimwendee na babake, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasta'dhanahu fil jihad, akamuomba ruhusa aende katika jihad. Faqal, Mtume akamwambia ahayyun walidak, hivi wazee wako wawili wa hai wewe? Qala na'am, akasema ndio. Qala fafihima fajahid, Mtume akamwambia basi jihadi yako kaifanye kwa wazee wako, kwa maana ya kwamba kule kuishi nao ukawatumikia, ukawalisha, ukawachumia, ukawaingizia furaha katika nyoyo zao. Hii ndiyo jihad. Tena riwaya nyingine imekuja, nimekuja kukuomba ruhusa na nimewaacha wazee wangu wanalia. Naam, wazee wana huruma juu ya mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rejea kwao, fa adhikuhuma kama abkaitahuma, kawachekeshe kama ulivyowaliza. Leo machozi ya akina mama mangapi yamedondoka kwa mambo kama haya ambayo yanafanywa na vijana bila ya uelewa na kuchukuliwa na kushawishiwa na mawazo mbalimbali. Kwa hiyo unagundua kwamba mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanajali hisia za wazee. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanajali amani katika jamii. Na ndio maana akaletwa rahmatan lilalamin alayhi as-salatu wassalam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ash-shurafa, wa ba'd, ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hajjatul wadaa, hii ni hija ambayo kaihiji moja tu alayhi salatu wasalam, na ilikuwa ni mwishoni mwa uhai wake. Kwa hiyo mafunzo aliyoyatoa katika haja hiyo yalikuwa ni mafunzo ya aina yake, ni mithili ya mafunzo ya mzee anayoyatoa kwa wanawe wakati anapokaribia kukata roho. Kwa hiyo atakuwa ni mafunzo muhimu, na akatoa mafunzo mengi alayhi salatu wassalam. Lakini kati ya hayo alisema, ala ukhbirukum bilmu'min, nisikuelezeni mu'mini ni nani? Munataka mjue mtu gani aliyemwamini Allah, anayemwogopa Allah? Munataka kujua hofu ya mu'mini ikoje? Aliyemwamini Allah kisawasawa ni huyu, man aminahu nnas ala amwalihim wa anfusihim, ni yule ambaye watu wamesalimika wakamwaminisha kabisa, wakajiamini kwake yeye kwamba huyu hatodhuru mali zetu wala nafsi zetu. Kwa mu'min akiwekwa katika pesa hafanyi khiana akaiba. Mu'min akiwekwa katika sehemu za kusimamia heshima za watu hatodhuru heshima. Mu'min hadhuru damu za watu wala haleti madhara. Mu'min ni yule ambaye aminahu nnas ala amwalihim wa anfusihim, walmuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi, na muislamu wa kweli ni yule ambaye watu wamesalimika na shari ya ulimi wake na mkono wake. Walmujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati llah, na mujahid ni yule ambaye kapambana na nafsi yake katika kumtii Allah. Kumbe na hii nayo Mtume kaita jihad, na hiyo ndiyo maana aljihad kwa maana yake pana. Jihad inatumika hata kwa maana ya kupambana na nafsi, ukaizuia na makosa mbalimbali, utapeli, wizi, matusi, kuiba na mengineyo katika makosa ambayo yamekatazwa. Na mtu kupambana na nafsi yake ni jambo zito, na ndio maana Mtume akasema walmujahid man jahada nafsahu fi ta'ati llah walmuhajiru man hajara alkhataya wadhunub, na mhamaji wa kweli ni yule ambaye amehama madhambi na makosa mbalimbali. Alikuwa anatoa mafunzo kwa sahaba ambao wamehama kutoka Maka kwenda Madina, kama kwamba anawakumbusha na hilo bado halijatosha kukupeni nyinyi uokovu, bali kuna hijratun mustamirra. Hijra kuendelea ni ipi? Mtu aendelee daima kuyaacha maasi yake na maovu yake. Leo Muislamu katika mazingira na nchi ambayo yuko, ana uhuru wa kuabudu, anatekeleza faradhi zake tano. Huyu jukumu lake katika mazingira kama hayo afanye mapambano na nafsi yake katika kuyaacha madhambi.
Wala hatakiwi kwamba aondoke katika nchi yake kwa dhana potofu tu ya kuona kwamba labda yeye hafai kukaa na si jambo lililokuwa jaiz kwake. Hapana. Kwa nini wakati una Uislamu wako na una uhuru nao wa kuabudu na uko katika namna ambayo unaweza ukatenda mazuri mbalimbali, halafu ujitie dhiki, uchukue uelewa sio? Kwa maana hiyo ndugu zangu, almuhajir ni yule ambaye hajara alkhataya wadhunub, na akawa anapambana na nafsi yake katika hijra hii ambayo ni hijra kila mmoja anatakiwa ifanye, hijra ya kuhama maasi na maovu mbalimbali. Hadithi hiyo sahahahu Tirmidhi wal Hakim wa huwa fi sahiha. Ndugu zangu wa Kiislamu, mapambano ya nafsi ni dini yetu ya Uislamu. Mapambano na shaitan ni sehemu ya dini yetu ya Uislamu, kupambana naye katika ashahawat na ashubuhat. Ashahawat ni matamanio, na mara nyingi mtu akifanya dhambi ya matamanio huwa anajua kwamba anakosea, kama vile kuiba. Kaiba kwa matamanio tu, na mahaba ya kupenda mali na makosa mengineyo kama ya zina na mfano wake. Lakini kuna uwanja wa pili sheitani anautumia kuwapotoa watu, nao ni uwanja wa ashubuhat. Ashubuhat ni mtu kuwa na shubha, akalifahamu jambo kinyume na lilivyo katika Uislamu na ilmu ya dini. Kwa maana hiyo, na hii nayo ni hali ya hatari, mtu kuwa na shubuhat na akafahamu ufahamu sio. Ashubuhati ni mtego mmojawapo wa sheitan, anaweza akautumia mtego huu kwa ajili ya kumnasisha mtu nao na akamharibia katika dunia yake na akhira yake. Kwa ajili hii ndugu zangu wa Kiislamu, haya ndiyo mafunzo ya dini yetu ya Uislamu, na hii inaonyesha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja na dini kamili, ndani yake mna kheri, muna rahma, muna manufaa ya walimwengu wote. Wama arsalnak illa rahmatan lilalamin. Allahumma innana nas'aluka ya karim ya mannan ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin an taj'alana hudatan muhtadin. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiyil karim warda allahumma an khulafaihi ar-rashidin الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم ارزقنا الأمن والأمان والسلامة والإسلام والرخاء يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفق ولاة المسلمين لما تحبه وترضاه يا ذا المن والعطاء. اللهم إننا نسألك يا رب أن تشفينا من الأمراض والأسقام. اللهم اقض للمسلمين والمسلمات حاجاتهم واكشف عنهم كرباتهم يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك يا رب العالمين أن تشفي مرضى المسلمين جميعا. اللهم يا ذا المن والعطاء يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن تصلي وتسلم على الرسول الكريم وأن ترضى عن الخلفاء الراشدين وسائر الصحابة أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم إننا نستودعك أنفسنا من الشرور والبلايا كلها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدي أولادنا، اللهم احفظنا من مرض الشهوات والشبهات، اللهم ارزقنا الإيمان والأمن، ونسألك الخوف منك يا ذا المن والعطاء. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدي شباب المسلمين واحفظهم من كل كرب وشر. اللهم احفظهم يا رب العالمين من أن يشاركوا في المعاصي. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن تهدينا إلى سواء السبيل. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن تهدينا وأن تجعل سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم اجعلنا سببا لنشر الهداية في الأمة. اللهم ارزقنا الرحمة والشفقة على العالمين. اللهم اجعلنا إليك دعاة وعليك أدلاء بالحكمة والحلم والرفق يا ذا المن والعطاء. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ارزقنا اليقين والإخلاص، ونعوذ بك من الشرك والبدع. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا بكلاءتك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.